Diamond Platnumz Simba, mpongeze kwa performance juzi aliyoifanya. Nilikuwa naangalia YouTube, ila nimesikitika kuna baadhi ya wasanii sijawaona. Ningetamani kuwa ningemuona pale Konde Boy pia, ningetamani kumuona pia Alikiba, tuone creativity, lakini ubunifu aliofanya Nasibu kiukweli ameushangaza dunia. Mimi nimpongeze kwa hilo, amefanya kitu kizuri sana. Ulivyotoka kitandani pale umeamka vizuri, japo ulilala na matraki si mbaya, lakini siku nyingine makabati yale tuyaangalie vizuri. Makabati yametu disappoint kidogo, yalikuwa hajafungwa vizuri, lakini si vibaya, ndio ubunifu. Pengine naye Diamond, maana Diamond naye ana uwezo wa creativity, pengine amefanya yale makusudi kavugua hivi ili watu tuangalie. Ndio maana ile show ile watu watulirudia sana kuliangalia. Kwa hiyo pia nimpe pongezi performance aliyoifanya. Amefanya performance kubwa sana, performance nzuri dunia nzima. Mimi nina mashabiki duniani mbalimbali, wameniDM, wameniambia tunaomba tumia nafasi ya dakika moja, alichokifanya Diamond dunia imeona, kwa sababu nina ukaribu na wasanii wakubwa duniani pia nao wameona. Nimpongeze sana sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumkumbusha Nandy, toka amechumbiwa creativity na ubunifu unaanza kuondoka. Sasa hii ni ishara tosha, inaweza ikakaa kwake. Ndoa inaweza kupelekea ufanikiwe au ndoa usifanikiwe. Kama ule ubunifu ndo alikuwa ameumiza kichwa chake mpaka mwisho pale, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa Nandy, na tunataka tumuombee sana, kwa sababu ile ilikuwa chance ni duniani, tulikuwa tuna watu wanamwangalia worldwide. Ninaposema worldwide, ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia. Creativity aliyoifanya ni ya kawaida sana. Kiukweli mimi nilifedheheka, nilichukia. Nilichukia sana. Mimi nilitamani Nandy angefanya utofauti kama vile Diamond alivyofanya. Kaufanya utofauti wa hali ya juu, lakini naomba nimtumie nafasi hii pia Diamond aanze sasa kuwa connect na wale kina Lava Lava, wafanye vitu kama vile, kwa sababu bado Lava Lava haonekani mjini, haonekani duniani hayupo, ardhini hayupo, mbinguni hayupo. Kwa hiyo pia nimuombe ndugu yangu Nasibu, kwa sababu mimi wewe ni ndugu yangu, kada mwenzangu wa chama, lakini pia ni ndugu yangu kabisa wa nyumbani, tumshike naye Lava Lava, tumrudishe Mbosso, tumrudishe. Tunaona Zuchu amechukua nafasi kubwa sana, kwa sababu ukifanya mchezo Zuchu atakuja kuwaficha kina Lava Lava, Mbosso, watapotea. Umeona tu hii karantini, mmeona alivyomfunika yule Zuchu, alivyofanya maajabu. Kwa hiyo ile ni challenge, lakini kwa label zingine nao kufanya maamuzi mazuri yanaweza kuleta tija kwenye muziki wetu.